Ni mzizi au ni mmea wenye faida nyingi katika afya ya mwanadamu. Wengi hupenda kuitumia tangawizi ikiwa mbichi, wengine huitumia ikiwa kama unga unga, wengine huitumia kama juisi na wengine huitumia kama chai. Tangawizi ina vitamin B6, ina vitamin B3, ina vitamin C na madini ya chuma, lakini pia tangawizi ina protini, ina nyuzi nyuzi, ina kemikali ambazo ni gingerol, shag oils zingine, lakini pia ina virutubisho vingi tangawizi, ndio maana imekuwa ikisaidia katika afya ya mwanadamu. Tangawizi imekuwa ikitumiwa kama kiungo, lakini pia imetumiwa, wengine tunatafuna, wengine wanachemsha kama chai, wengine wanatumia kama wanaitengeneza kwenye fomu ya mafuta, wanajipaka kama mafuta. Yote hiyo inasaidia. Hasa napenda tu discuss na wewe faida zinazopatikana kwenye tangawizi. Faida ya kwanza, kuzuia kiungulia na kutapika. Kuna baadhi ya watu wakipanda gari huwa wanatapika kwenye gari. Sasa unashauriwa muda mchache kabla ya kusafiri au muda mchache kabla ya safari, tafuna tangawizi, tafuna kipande cha tangawizi kibichi. Ukikitafuna hiyo itakusaidia hutaweza kutapika kwenye gari. Lakini pia chukua kipande kingine kidogo cha tangawizi. Pindi utakapojisikia kichefuchefu au ukihisi hali ya kutapika tapika ukiwa ndani ya gari, tafuna kipande hicho, itawazuia usitapike. Lakini pia kama una kiungulia, tafuna tangawizi itakusaidia kuepukana na hali hiyo ya kiungulia. Lakini pia faida ya pili ya tangawizi, husaidia kupanga hedhi. Unapotafuna tangawizi au unapotumia tangawizi, iwe ni ya unga, iwe ni juisi, iwe ni mafuta au iwe ni ya kutafuna, inasaidia kuweka mtiririko au inasaidia kuleta mlolongo kamili wa hedhi. Kama hedhi yako ilikuwa haieleweki eleweki, itaweza kusaidia. Lakini pia unapotafuna tangawizi inapunguza ukali wa maumivu ya hedhi. Lakini pia tangawizi inapunguza mafuta yaliyopo mwilini. Kama mafuta yamegandamana mwilini, unapotafuna tangawizi, tangawizi moja kwa moja inasaidia kuyapunguza hayo mafuta yaliyopo mwilini. Mafuta hayo yanapopungua mwilini yanakusaidia wewe kuepuka kupata ugonjwa wa moyo, kuna presha na magonjwa mengine yanayosababishwa na wingi wa mafuta mwilini. Hivyo tafuna tangawizi ili mwili wako uwe salama, lakini pia mwili wako uwe salama. Lakini pia tangawizi inapambana na saratani. Unapotafuna tangawizi, unapotumia tangawizi inazuia seli kukua bila mpangilio. Yaani tangawizi inazipatia seli kukua kwa kufuata utaratibu. Seli inakua bila kufuata utaratibu ndio inasababisha kansa. Hivyo unapotafuna tangawizi inazipangilia vizuri seli, hivyo inakuepusha na hatari ya kupata kansa. Faida ya tano ya tangawizi, husaidia katika mfumo wa chakula. Huenda chakula cha mfumo wa mmeng'enyo una tatizo tumboni kwako, huenda gesi imejaa tumboni. Unapotumia tangawizi tatizo hilo litaondoka, hivyo mmeng'enyo wako utakuwa vizuri, itakusaidia kuondokana na tatizo la tumbo kujaa gesi. Kisukari. Tangawizi si tiba ya kisukari, lakini husaidia kuweka sawa uwiano wa kiwango cha sukari mwilini mwako. Hivyo unapopenda kutumia tangawizi itakusaidia kupunguza zile athari zinazotokana na ugonjwa wa kisukari. Hivyo kama wewe una kisukari, pendelea kutumia tangawizi, itakusaidia uwe na afya njema. Lakini pia tangawizi inasaidia kuondoa sumu na uvimbe mwilini. Kuna kemikali ya gingerol na inayopatia ladha halisi tangawizi na ile harufu. Harufu hii na ladha ya tangawizi inasaidia kuondoa sumu na kuzilinda seli dhidi ya Haraka, hivyo kuondoa maumivu yanayopatikana kwenye magoti na kwenye maunganio ya mwili. Hivyo unapotumia tangawizi, maumivu hayo yanayosumbua sasa wazee na wale watu ambao wanafanya kazi kwa muda mrefu, unapotumia tangawizi itasaidia kuondoa maumivu hayo ya maunganio ya mwili. Na uzito. Matumizi ya tangawizi hupunguza uzito wa mwili kwa sababu kwanza mfumo wote wa mwili utakuwa salama, utakuwa safi. Hivyo kutumia tangawizi lakini pia kufanya mazoezi kwa wingi utaweza kupunguza uzito wa mwili. Lakini pia licha ya kutumia tangawizi na kufanya mazoezi, punguza kula vyakula vyenye mafuta kwa wingi ili upunguze uzito. Namba 10, kwa wanaume inaongeza nguvu za kiume. Tangawizi huongeza uzalishaji wa vichocheo vya kiume ambavyo huongeza msukumo wa damu kutoka mwilini kwenda kwenye uume. Ili uume usimame, lazima damu iwe itembee vizuri bila tatizo lolote ile. Hivyo unapotumia tangawizi, mishipa yote ya damu itakuwa salama, itakuwa safi, hivyo damu yako itaweza kusafishwa vizuri kwenda kwenye uume. Lakini pia tangawizi huondoa tatizo la kikohozi na mafua. Tafuna tangawizi au kunywa tangawizi, hiyo itakusaidia kuondokana na tatizo la mafua na kikohozi. Lakini pia faida nyingine ya tangawizi husaidia kinywa. Kwa wenye matatizo ya kinywa kunuka, tafuna tangawizi mara kwa mara utaondokana na tatizo hilo. Asante.